Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Halmashauri ya Manispaa hii ya Singida tuna shule zetu sita ambazo zimeshaanza utekelezaji wa ufundishaji kwa njia hii ya TEHAMA. Changamoto kubwa ambazo tunaziface sasa hivi ni ukosefu wa hivi vifaa. Yaani shule nyingi kati ya hizo shule 20, hizi sita angalau zimejiweza zenyewe kutafuta vifaa na wana vifaa of course kama wanavyosema projector, TV set wameweza, lakini nyingine kutokana na fedha ambazo wanaipata za uendeshaji ni ndogo, bado hawajakuwa na uwezo wa kununua vifaa kumiliki wao wenyewe. Lakini changamoto nyingine ambayo inaendana na masuala ya vifaa au uwezeshaji ni umeme. Tuna baadhi ya shule zetu za sekondari hasa za pembezoni zimeshafanyiwa wiring na nini, lakini bado umeme kama umeme ule haujafika pale shuleni. Kwa hiyo otherwise manake shule lazima itafute option ya kutumia solar panels pamoja na betri na nini ambavyo bado kwa hapa na pale nao vitakuwa vinaingiza cost vile kidogo. Lakini changamoto nyingine kwa sasa hivi sisi kama idara tukitaka kurekodi vipindi ili tuweze kuvihamisha katika shule nyingine, kuna swala la gharama. Tulijaribu hapa kurekodi vipindi vya masomo machache, na tuona gharama yake ni kubwa sana. Yaani kurekodi kipindi cha dakika 40 au 80 kinaweza kwenda mpaka shilingi 500,000.
Kwa shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo zimeshaanza utaratibu wa kufundisha kwa njia ya TEHAMA, ambayo ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Katika shule yetu tumeanza kwanza kwa kurekodi vipindi ambavyo tunaenda kuviwasilisha madarasani kwa wanafunzi. Vipindi hivyo tumeviweka katika masomo ya hisabati, Kiingereza pamoja na somo la biolojia. Wakati mwingine tunalazimika kutumia teknolojia kidogo dhaifu. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukajikuta vifaa hivi vinahitajika kutumika kwenye darasa jingine na darasa jingine. Kwa hiyo wakati huu ni vifaa ni vichache. Kwa uchache wa vifaa na penyewe ni hiyo. Lakini pia utaalamu zaidi wa kuvitumia hivi vifaa, hususan mtaalamu mwenyewe tuliye naye ni mmoja, mwalimu ambaye anahusika katika kufundisha hivi, kwa wakati mwingine anaelemewa kidogo.
Kwa namna ambavyo tunavyoona sasa mfumo huu, tunahitaji sasa uwekezaji uwe mkubwa zaidi, vifaa, hasa vifaa vya TEHAMA. Kwa mfano katika kuandaa mfumo huu ninahitaji vifaa kama vile kamera zenye uwezo, nahitaji kompyuta ambazo zinaweza zikafanya kazi ya kunisaidia kwenye hasa kufanya video production, kwa sababu kompyuta zangu hapa nyingi zina uwezo mdogo kidogo. Lakini pia wenyewe wanahitaji vifaa, kompyuta za kutumia, za kujifunzia na za kusomea. Wakituongezea huo uwezo, nina hakika kabisa ufaulu wa vijana utakuwa mkubwa.
Wakurugenzi na maafisa elimu ya kupata hizo fedha tuanze mapema. Kwa hiyo naombeni sana tukubaliane kwamba tarehe ya mwisho ya kuhakikisha kwamba tumepata fedha zote na vifaa vimenunuliwa tarehe 31 mwezi wa 3.
Mfumo huu unatusaidia kwa sababu kuna muda tunakosa vipindi vya darasani kutokana na matatizo mbalimbali, kama unakuta hiyo siku hujaja shule unaumwa. Kwa hiyo ukishahudhuria shuleni unaambiwa na wenzako kwamba kipindi fulani kimekosekana, lakini unaingia katika darasa la TEHAMA, unaangalia, unajifunza, au unakuwa haujapitwa na wenzako katika darasa.
Endapo wanafunzi tutakuwa labda tumekosa baadhi ya vipindi, tukija kuangalia katika mfumo wa TEHAMA tunakuwa tuna uwezo wa kuelewa na pia tuna uwezo wa kurudia rudia mara nyingi kuliko mwanafunzi akiwa darasani anaweza kaa anaogopa kumuuliza mwalimu swali sehemu fulani. Ila katika TEHAMA ni wewe tu unaweza kurudisha nyuma kadri unavyotaka mpaka pale utakapoelewa.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.